Na basi sebuleni siko peke yangu bali na wenzangu watatu ambao tutajaribu kuchambua chambua raga, hali kadhalika mchuano huu ulioona ligi kuu ya humu nchini. John Kabubu, karibu sana. Henry Okach, swahibu wangu, karibu sana. Hali kadhalika mchezaji wa zamani wa klabu ya Tusker. Leo mmelazwa leo na KCB bao 1-0. Harold Ndege, mchambuzi karibu sana.
Kawaida ya mpira, Hassan.
Na pengine tuanzie Harold Ndege.
Asante. Naam.
Mchuano huu wa ligi kuu umeona leo Meddie Kagere alikuwa ni kana kwamba yani moto wa kuotea mbali bana. Je, Gor Mahia hawajashinda mchuano wote. Unahisi kwamba pengine huenda wakahifadhi taji hili ama vipi?
Ubashiri wangu Hassan ya kwamba sioni kama timu ya Gor Mahia watakuwa na upinzani wowote kwenye msimu huu, kwa sababu nikijaribu kulinganisha zile timu ambazo zinaweza kumpatia Gor Mahia upinzani kama Tusker, Sofapaka, FC Leopards wanasuasua kidogo.
Wanasuasua.
Na ukiangalia matokeo yao ni kama yani washamwachia Gor Mahia akimbie na taji hili.
Ni kwa nini timu hizi zinasuasua? Maanake walisajili wachezaji wapya awali, ikawaje kana kwamba yani safu ya ushambulizi ni butu?
Ukiangalia kwa makini, labda nikizungumzia timu kama Tusker, kuna wakati Tusker walikuwa wako na mazungumzo na mshambulizi Meddie Kagere, hawakuweza kumpata, Gor Mahia waliweza kumchukua.
Naam.
Tusker wakamwachilia Boniface Oluoch, Tusker wakamwachilia Aucho. Unaona kwamba wale wachezaji ambao walitoka pale Tusker walikuwa wachezaji wa nguvu, wale walikuwa na uzoefu.
Wana uzoefu sana.
Walipoondolewa pale Tusker kwenda pale Gor Mahia, wakaongeza nguvu kwenye timu ya Gor Mahia na kumwacha Tusker kama hana nguvu lolote pale. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu wale wachezaji wapya wanaingia pale Tusker waweze kuwa na uzoefu, waweze kuwa na ule mfumo ambao Kimanzi anataka wale wachezaji watumie. Inakuwa ni vigumu kidogo waweze kujitayarisha na kuingia uwanjani na kufunga timu zingine.
Kabubu, duru zatueleza kwamba Dan Sserunkuma huenda akarejea klabu ya mabingwa watetezi wa klabu ya Gor Mahia. Je, unakubaliana naye kwamba kidogo upinzani kana kwamba ni hafifu? Maanake baada ya kulaza Nakuru All Stars mabao 5-0, bila shaka wapinzani wameanza kushikwa na kiwewe.
Ukiangalia ligi iliyopita, Nakuru All Stars waliwashinda Gor Mahia. Nitakubaliana na mwenzangu, sioni upinzani mimi kabisa, sioni sababu kama sasa Sserunkuma atarudi, ai, hapo sasa sitakuwa
Sasa akirejea nani atakiuka nje? Maanake kuna Ali Hassan Abondo ambaye alitoa taji la mchezaji wa Machi, kuna Meddie Kagere, wachezaji ni wazuri, kisha tayari washawiana. Kutakuwa na panashuka pale.
Amna, unajua kama kocha inabidi saa zingine umpumzishe huyu mweke mwingine, mpumzishe huyu mweke mwingine. Naona hapa kocha atakuwa na kazi ya ziada, sababu kama una wachezaji wazuri watatu na wote wanataka wacheze, itabidi ajue vile atawapanga.
Naam.
Labda siku moja anamchezesha huyu, anampumzisha mwingine, siku hii anachezesha mwingine, anapumzisha, ama labda wote watatu ndani, mechi kama ni ngumu.
Henry, ikawaje timu kama AFC Leopards, timu ambayo pia ina idadi kubwa mashabiki na tunatarajia kwamba huenda ikapatia pengine Gor Mahia msukumo, haijafanya vizuri? Maanake Gor Mahia nikiongea na wachezaji wanasema kwamba kidogo wale mashabiki wanawapatia shinikizo la kufanya vyema. AFC Leopards kidogo.
Ukiangalia katika ligi inayoendelea kwa sasa, AFC kidogo waweza kusemaje difficulties.
Naam.
Ukiangalia pale pande ya mshahara zinachelewa, so kwa kweli motivation yao iko pale, lakini haimaanishi kwamba hawezi kwenye uwanja hawezi wakakuwa na ule wakafanya vyema.
Naam. Wakafanya vizuri.
Lakini ukiangalia kwa kweli Gor Mahia msimu huu imecheza michezo 13 kwa sasa, na ukiangalia hawajapoteza mechi yoyote, na nafikiria ukiangalia hasa ndio unaweza ukasema mashabiki wanasaidia, lakini pia katika pande ya mshahara na kupewa kifedha inasaidia.
Hajapoteza. Kifedha kidogo. Walakini Henry, wasema hivyo na ilhali ukiangalia timu kama Gor Mahia haijapata mfadhili.
Ni kweli,
Ni kidogo wana shinikizo kidogo na wale mashabiki.
lakini mashabiki wanasaidia, manake pia wanatafuta jinsi ya kuweza kuendeleza na kuwapatia wale wachezaji motisha. Na ukiangalia juzi wamepata hifadhi kupitia kwa ile wanaita nini, mkate kidogo inawasaidia na hiyo inawapatia motisha pia, lakini
Ni mkate magani? Mkate ni mkate bwana. Wasema kwamba wanafaa kuja viwanjani na mkate.
kidogo labda wanaweza wakakuja nao na labda na maziwa, lakini kidogo hiyo imesaidia, waweza ukasema, manake AFC pia ni timu kubwa na pia inaweza ikapatia Gor Mahia upinzani kiasi, lakini msimu huu naweza nikasema kifedha pia imeingilia kiasi, yeah.
Pinzani kidogo. Asante sana.